Ya kupoteza maisha, na mara nyingi huwa sababu kubwa ni bleeding, kwa maana kupoteza damu nyingi. Na kweli Marcus alifanyiwa operation hiyo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka takribani saa 5 usiku. Saa 7 alitoka salama na operation ilifanyika vizuri sana, na madaktari wabobezi walifanikiwa kufanya operation kwa umakini, na Marcus alirudishwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Baada ya muda mfupi Marcus alipoteza maisha kwa kuonyesha blood pressure kushuka, na hivyo akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba sisi kama ndugu na kama wanafamilia tunatoa shukrani ya pekee sana kwa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kwa maisha ya Marcus, na walifanya eneo lao kwa eneo lao na